Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Akiwa nchini Kenya ambako Kajala amekwenda kufanya charity job kama influencer, ameweza kupata wasaa wa kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita kati yake yeye na Harmonize, japo kuwa hatujui kama kweli amepita ama la, kwa sababu za ndani zinadai wawili hao wamerudiana, na ndio maana Kajala ana raha sana saizi, na hata kule Zanzibar alikokwenda na Paula siku kadhaa zilizopita kusherekea sikukuu ya birthday ya mdogo wake, ni kwamba Harmonize ndo alikuwa sponsor behind hilo bata ambalo alikula bibie Kajala huko. Not confirmed, lakini ni story ambazo zipo. Na akiwa Kenya, Kajala amezua gumzo sana kwa kufunguka kilichotokea kati yake na Harmonize, akidai kwamba Harmonize alimchukulia poa sana, yani alimzoea to the extent akamchukulia poa, na ndio maana heshima kwenye mahusiano yao ikatoweka. Wakati Harmonize akiomba msamaha kurudi kwa Kajala, moja kati ya sera ambazo alitangaza, alimwambia atakuwa naye 24/7, na of course Kajala alikimaanisha alichokisema, ndio maana alichagua kuwa meneja wa Harmonize ili kwenye safari zake za kikazi, nyumbani na kila kona wawe wote. So anasema design fulani kama ule ubenet wa kuwa wote masaa yote kulianza kumboa Harmonize, na ndio maana ikafikia huko ilikofikia. Lakini pia kama mnakumbuka, moja kati ya sababu ambazo zilitajwa kulivunja hili penzi ni wivu uliopitiliza wa Kajala ambaye alikuwa akichunguza simu zote zinazoingia kwa Harmonize, lakini pia hakutaka Harmonize awe na ukaribu na fans wake wa kike, so alimlimit sana na waligombana sana kutokana na hizo issue na issue kama hizo, na mwisho wa siku kila mmoja ikabidi azichukue 50 zake. Lakini sasa Kajala hakuwahi kufunguka lolote lile kuhusiana na kilichotokea mpaka recently akiwa Kenya. Alijitahidi sana kuyakwepa maswali hayo, lakini presenters Kenya wakatuwakilisha vizuri sana na kumfanya aweze kuyafunguka, akidai walipatana, walipendana, na kilichotokea ni kwamba walizoeana sana kiasi Harmonize akaanza kukosa confidence, na hivyo siku moja ikabidi mkeka uchanike. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na yeye kuchitiwa na Harmonize, hata mara moja hakuweza kulifungukia hilo swala. Alikuwa mgumu kidogo, lakini alisema liachwe pending, yawezekana ana mengi ya kusema kwenye hizo issue. Lakini pia imebidi afumbe macho kwa sababu stori za chini chini ni kwamba yupo tayari tena kwenye mahusiano ya Harmonize, na mapenzi yao yamekuwa ni ya on and off, huenda they are meant to be, ila ndo hivyo circumstances zinawafanya wasiwe pamoja na issue kama hizo. Lakini pia amesema hamlaumu sana Harmonize kwa kilichotokea baina yao, kwa sababu anaamini Harmonize bado kijana mdogo, utoto unamsumbua, kizingatia yeye Kajala tayari ni mtu mzima, na akiamua kujicommit kwenye mahusiano inakuwa for real na sio maigizo maigizo na issue kama hizo. Of course ukiachana na issue za mahusiano yake na Harmonize, pia amefunguka vile alivyoingia kwenye tasnia ya filamu na vitu anavyovipenda na nini na nini, japo pia watu wanamcheka Kiingereza kibovu na issue kama hizo. Una lipi la kusema kwenye haya aliyoyafunguka Kajala? Liandike kwenye comment section, nitapita kulisikia. Lakini pia endelea kutoa support hapa Magic World TV. Subscribe hapo chini, like, comment tafadhali. Pia unatakiwa kushare ili na wengine waje hapa kuyajua yanayoendelea hapa. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada zaidi, nikutakie siku njema na bye bye.